KTN News.
Elsewhere, small-scale farmers and large-scale farmers in central Kenya could be staring at a crisis due to water shortage, a situation that has been occasioned by the dwindling water levels in rivers due to the ongoing drought. Factions of farmers are now blaming each other over illegal abstraction of water from the rivers. Clement Masombo has more.
As millions of Kenyans continue to deal with adverse effects of drought caused by the delayed rain seasons, a crisis is looming between small-scale farmers and large-scale farmers in parts of central Kenya, with small-scale farmers accusing their counterparts of blocking the flow of rivers through obstructions.
Sasa ile kitu mimi ningeomba serikali iingilie kati, hata kama ni CS wa maji, juu hakuna maji saa hii kwa mto, hii muhindi aache kupiga maji, hata kama ni usiku, hata kama ni mchana, aachane na maji iteremke.
Kutoka hapa kwenda huko juu, watu wa maji wanaangalia, wanafuata mto, lakini maji ikifika hapa wanafikisha mwisho. Sasa kutoka hapo kwenda huko, hapo waangalii.
This even as officials from the Water Resources Authority say they have put in place measures to curb the wrangles that may arise as a result of water shortage.
And therefore, as an authority, we are trying to enforce removal of those blockages. And with the support from the county commissioner, giving us the security, we are able to move into this river.
Na hivyo matumizi ingekuwa bora yaendanishe na volume za maji zile ziko. Wale wenye kutumia maji mengi haswa kwa kilimo wapunguze haya matumizi yao kwa msimu huu, kwa mpito huu ambao kuna hizi changamoto za ukame na upungufu wa maji.
And that's why we brought them together to discuss those issues, come up with the mitigation measures that can help alleviate the issues that have been brought up by the drought. We are almost in the sixth season in this landscape without good rains.
But despite the affirmation by the authority, KTN News has established that along Ewaso Nyiro River in Laikipia County, small-scale farmers continue to suffer after a section of the river was blocked by illegal obstructions and water redirected to a private farm in Ngarenyiro area. This has affected mostly women who have to trek for long distances to fetch water for domestic use.
Sasa hata mkiniangalia hivi, angalieni uchafu, hata bwana yangu karibu kutoroka kwa sababu ya uchafu. Ukienda Sigisi unanuka ni kama mbolea huko.
Yeye anaweka mama chini huko, anachapa shamba yake eka kama 100. Sisi tunakosa maji huku, wamama wanatuuliza tuchotee maji.
However, stakeholders from water sector in the counties of Meru, Laikipia, Nyeri and Nyandarua are holding sessions to address wrangles and plan on effective water rationing programs for farmers in the affected region.
Shida ni muhindi anafuga, hata mchana anapiga maji, hata usiku anapiga maji, hata si unaona anapiga na inchi 12.
The illegal obstructions are taking most of the water from our rivers, and that is what we are trying to control through the enforcement measures that we have put in place.
Clement Masombo, KTN News.
Right, it's now time for our first commercial break. Remember, when we return, we speak matters climate.